Watanzania wameshauriwa kuendelea kulipa kodi na kufichua watu wanaokwepa kulipa kodi, kwani kwa kufanya hivyo wanahujumu juhudi za taifa katika kuhakikisha inapiga hatua kwa kasi katika maendeleo. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa kampuni ya udalali ya Yono, Scholastica Kevela, ambayo imepewa jukumu na serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kusaidia kukusanya madeni na kuuza nyumba za baadhi ya wadaiwa.
Siku ya mara ya kwanza tukafanikiwa kuziuza, lakini serikali ikaona kwamba bei haijafikia, ikarudi tena kufanya nini? Kufanya evaluation, kuthamanisha zile nyumba, ikathaminisha. Na sasa baada ya kuthaminisha upya, imetuteua tena kampuni ya Yono kuendelea kuziuza zile nyumba kwa mnada wa hadhara ambao tunategemea ufanyike tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka huu 2017. Nyumba hizi ziko Mbweni JKT, ambako kule Mbweni JKT ziko nyumba mbili. Kila nyumba moja ina square mita 1500. Tukitoka kuuza nyumba za Mbweni JKT, tutakuja kuuza nyumba za Upanga, ambapo nyumba ya Upanga ni moja ina square mita 400. Kwa hiyo niwakaribishe wafanyabiashara wengi kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi kuja kujipatia nyumba hizi, kwani ni uwekezaji mlwa kabisa, tukizingatia kwamba Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli anapenda wazawa kwamba wawekeze kwa ajili ya maendeleo ya nchi yao.